Wenzao wanasema pointi 3 wanazitaka, yani wanaongoza ligi kwa tofauti pointi 7.
Sisi kabla sehemu ya 4 bado sijagusa. Sisi Simba Sports tuko tayari kwa lolote. Tuko tayari kunyang'anywa pointi 3. Tuko tayari Simba kuteremshwa daraja. Tuko tayari Simba kufutwa, lakini heshima ya Simba lazima itambulike. Hadhi ya Simba lazima itambulike. Isike, msitutishe. Is enough. Utasema mimi Mdengereko napiga mpaka Kiingereza leo.
Leo tunaona unaweka sana bambi leo. Kwa kwamba heshima ya Simba nyinyi mnataka ionekane, lakini inaonekana Simba kama mlikosa busara. Mechi ingechezwa kama mngeamua na busara.
Tunapotengeneza kanuni tusipeleke busara. Laiti busara ingekuwa inafanya kazi basi tusingeitafuta kanuni kutusimamia. Isike leo kuwa vizuri.
Mimi niko vizuri. Naweza wote kwa kumtegemea Mungu.
Isike chagua vitu viwili. Kuna kanuni na kuna busara, chagua. Twende na ipi? Na sisi ndio tunasimama kwenye kanuni tuishi humo.
Kanuni ndio inabidi iishi.
Juzi kulikuwa na mechi ya KMC na Fountain Gate pale KMC Complex. Fountain hawakufanya mazoezi siku moja kuelekea katika mchezo wa ligi kuu, wao walifanya mazoezi polisi. Lakini siku ya mchezo walikuja na walishinda mchezo kwa bao 2-1. Watu wengi wanaona kama timu yenu haiko stable, ndio maana mmeamua kuleta vurugu baada ya ombi lenu la kutaka mechi isogezwe mbele kwa sababu kisingizio hiko, na kumbukumbu yako inakuonyesha lini dabi kuelekea siku moja kabla ya dabi Simba ama Yanga alifanya mazoezi siku moja kuelekea kwenye dabi.
Nimetoka kujibu hapa muda si mrefu. Tusiishi kwa mazoea. Tusiishi kwa mazoea. Kwa sababu eti tunadai KMC sijui na nani alikwenda, sisi tusiishi kwa mazoea. Moja ya kanuni iliyowekwa inatakiwa kutimiliza. Mtimilizaji wa kanuni ndiyo yeye ana haki katika hiyo. Aidha atimilize au maisha mengine afanyeje? Yaendelee.
Kwa hiyo umeamua kufuata kanuni sasa.
Kuto kufika katika uwanja kanuni inakuruhusu ufike. Lakini kuto kufika kanuni haiwezi kufanyaje? Kukubana we mtendaji. Lakini hali anatakiwa ajue aliulizwa hili swali. Hii kanuni haiko kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF. Hii kanuni iko FIFA brother, mwenye mpira wake.
Lakini tamaduni situlii.
Atulia kwanza nijibu shekhe, mbona kwa haraka? Ngoja nimweke sawa kijana yule. Hii kanuni iko FIFA. Lakini usiniulize swali pia, timu mwenyeji haina capacity ya watu kuingia nao kwenye uwanja.
Kuna idadi.
Nafunga kabisa, najua utakimbilia huko. Haina. Kasome kanuni ile. Alafu nataka niwaambie waandishi.
Paka na mbuzi.
Niwaambie waandishi. Nendeni mkasome kanuni ya 1745, athari anayoipata timu ambayo haifanyi mazoezi kuelekea kwenye mchezo. 1745. Kanuni.
Constantine hakufanya mazoezi.
Very nice. Wow, maamuzi yao. Lakini nisikilize basi.
Mchezo wa Yanga.
Kama kulikuwa na mchezo wa Yanga, kanuni inasema unaweza ukarudisha siku mbili ukapisha mchezo. Example, Simba imeshatutokea. Lakini yote kwa yote haiendi kuvunja kanuni ya mwenyeji kufanya mazoezi kabla siku ya nini? Ya mechi. Yaani hakuna namna. Mimi nimehitaji kanuni ya 1745. Okay?
Sasa mimi nataka hapo hapo. Hata kama kanuni ikivunjwa, hakuna sehemu inaelekeza timu isifike uwanjani ama kususia mchezo kwa sababu kanuni zimevunjwa. Kinachotakiwa ni timu kutimiza mchezo, alafu ndipo kanuni zitakuja kukaa kwenye mamlaka husika.
Nilifikiri mwandishi, kwa sababu dunia inaendana na international hivi sasa kisasa zaidi, nilifikiri ungegoogle ile kanuni. Ile kanuni maana yake imekwenda kutafsiri asiyefanya mazoezi kabla ya mchezo kuna athari anapata. Sasa mtu aliyeathirika anaweza kucheza kabla ya Kisugu? Nendeni mkaifanyie kazi hiyo kanuni, athari gani mtu anaipata kabla ya.
Kanuni inasema hivi: timu ngeni itafanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi angalau mara moja kabla ya siku ya mechi katika muda tarajiwa wa mchezo husika.
Sababu zozote za kukwamisha timu ngeni kukidhi ipasavyo au kupata haki hii zitathibitishwa kwanza na kamishna wa mchezo. Lakini 62 kifungu kwenye eneo inasema hivyo, TFF na bodi ya ligi itachukua hatua kwa ukiukwaji wowote wa taratibu za mchezo kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 kifungu cha 45 kwa kutoa onyo kali au karipio au kutozwa faini.
Rudia tena kanuni.
Nirudie tena.
Rudia tena. Hakuna sehemu umenikuna kidogo.
Hujanilipia ada Kisugu.
Umenifurahisha, rudia tena.
Hujanilipia ada. TFF, bodi ya ligi itachukua hatua kwa ukiukwaji wowote.
Very nice. Basi twende katika mada.
Lakini hajasema timu icheze.
Sasa wewe umechukua. Yaani
Tulia.
Timu inatakiwa icheze.
natafuta sababu.
Tunabishana, tunataka kuelekezana.
Tunataka hapo hapo.
Kanuni ndio hii, kanuni si ndio hii.
Mnauliza swali.
Si
Tulia basi,
Swali nauliza.
nataka hivi, kanuni gani inakufanya
tulia basi.
Umeisoma
usicheze?
Tulia sasa.
kanuni, kanuni ipi imekuruhusu?
Nimesema hivi,
Kanuni ambayo inakufanya usicheze.
nimejibu. Bahati nzuri Isike umekimbilia kanuni kwenye 44 64. Mimi nimezungumza kanuni ya 17 45.
Ndio ile ya kwanza.
Tulia basi kwanza Isike. Kanuni ile inakwenda kuelekeza athari anayozipata. Nisikilize vizuri. Athari anayezipata timu ambaye haifanyi mazoezi kabla ya mchezo au mchezo unaokuja, athari. Kwa hiyo inawezekana athari ambazo tunazipata sisi Simba zimetupelekea kuto kushiriki katika huo mchezo.
Kanuni ya
Tulia, tulia basi, tulia sha.
Kisugu. Yaani ile ndio
Tulia, tulia sha. Na ukitaka kujua hilo, nataka niwaambie, niweke sawa kidogo. Baada ya lile tukio, Simba ndio watu wa kwanza walisema wachezi. Ndivyo?
saa 9 usiku.
Asubuhi kamati ya saa 72 ikaweka kikao. Mchana kamati ya utendaji ikaweka kikao. Swali dogo niulize waandishi wa habari. Msimamizi wa ligi, mwenyekiti wa bodi ya ligi, mwenye ligi yake, Mzee Mguto alisemaje? Simba wana hoja wasikilizwe. Sio mimi unanilaumu, mimi nanukuu tu. Mimi napita katika njia zile ambazo zishatengenezwa.
Lakini ndio huyo ambao wamemshutumu Yanga.
Vana naye sawa.
Amewashutumu watu wawili.
Mimi sizungumzii shutuma, mimi nazungumza majibu yaliyotoka kwenye ligi yake kwamba Simba wana hoja wasikilizwe. Mwenye ligi anatoa hoja hiyo, Simba wana hoja wasikilizwe. Wenye mpira wao kamati ya utendaji wanasema mechi tumefanyaje?
Kwa sasa hivi Simba kwenye ligi kuu ikitokea hamjafanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, mechi yoyote hamtocheza.
Ni ngumu sana kujibu ikitokea.
Kwa Yanga simetokea.
Ni ngumu ime. Wewe umesema iki. Vitu viwili hivyo.
Kwa sasa Kisugu tutaka tulifunge hili. Tutaka tulifunge vizuri sana. Mchezo wa Simba na Yanga, ukiacha hizo kanuni ulizozungumza vizuri, sawa.
Mashabiki.
Mchezo huu umekuwa una utaratibu, mila na desturi za kijadi. Miaka elfu lela ulela haikuwahi kutokea kitendo kama kile cha timu mgeni kwenda kwenye uwanja wa mechi kukiwa na mkia. Mara nyingi tunaona timu hizi zinakabidhiwa uwanja karibia wiki wanautunza na kuulinda wao. Ninyi mmetufanyia kitu kwa mara ya kwanza. Kwa lugha ya kawaida, tuna taswira gani sasa kwenye mpira wetu? Dabi imetengeneza taswira gani sasa? Dunia inatuchukuliaje? Hamuoni kama Simba mmekuwa sehemu ya kutoa picha mbaya kwenye mpira wetu? Sasa dabi nambari 4, ligi nambari 4 barani Afrika na dabi nambari 5 barani Afrika inafanya kitu kama kile. Kweli karne ya 21 mechi inaondolewa kienyeji vile.
Isike. Mimi nilifikiri waandishi wa habari mngetupongeza sana Simba Sports katika kile ambacho tulichokifanya.
Mechi ilichezwa, tunapongeza.
Kwa sababu sisi tunafundisha kusimamia kanuni ambazo tulizoziweka. Meneja wa uwanja kwa kumsikia anasema hajapewa kibali wala taarifa ya kupewa kwamba Simba siku ile watakuja kufanya training kabla ya mchezo. Meneja,
Miaka yote yaani yule sio mpya.
Yanga lazima mwambie meneja uwanja.
tunakwenda sawa sawa maelezo yake.
Kweli, kweli.
Sasa leo mnisaidie nyinyi, meneja huyu kapata wapi kibali baada ya shirikisho kuzuia mchezo kuwaruhusu Dar es Salaam Young Africans kwenda kufanya mazoezi na mashabiki kuingia ndani? Natoa ofa.
Mashabiki waliingia kabla ya mchezo.
Swali. Hatubishani, nisikilize. Hapa tunazungumza watazamaji wenu wapate kitu kutoka kwangu, wapate kitu kutoka kwenu.
Ni kweli.
Hoja ya msingi iliyokuwepo mezani saa 7 imetoka press release na wenye mpira wao. Yanga warm up wameenda kufanya saa ngapi?
Jioni.
Tunakutumeni nyinyi nani? Tena kuna swali lingine linajengeka hapa. Nakutumeni nyinyi waandishi wa habari sehemu mbili. Nendeni mkaliulize waandishi wa kwanza,
Yanga waliomba, Yanga alitoa taarifa.
meneja nani?
Yanga alitoa taarifa.
Walimba, nisikilize basi shekhe wangu.
Sawa, sawa, sawa.
Nisikilize. Tunazungumza au tunabishana?
Sasa na taratibu.
Taratibu.
Tunakwenda taratibu.
Tunakujibu.
Tunakwenda taratibu. Kwanza bahati nzuri kumbe mtu wa Yanga yupo anajua kila kitu. Sumaya, sogea hapa.
Si
Tulia basi kwanza.
Mtu wa Yanga kumbe yupo, ngoja basi.
Usitoe mapanga, usitoe mapanga, usitoe mapanga.
Mtu wa Yanga yupo anasema Yanga waliandika, walitoa, ngoja basi nisikilize
Walitoa taarifa
Instagram page yao Yanga walitoa taarifa kwamba mechi ipo vile vile na wananchi mashabiki tukutane.
basi. Nisikilize basi.
Na Ally Kamwe baadaye akaposti timu inakuja 11, timu inaingia hapo. Kwa mashabiki wa klabu ya Yanga wakabaki kwa sababu walishapata taarifa na klabu yao.
Swali zuri. Swali zuri, swali zuri.
Kama ambavyo nyinyi mliambiwa na Instagram page ya Simba kama mechi hamna, na wale waliambiwa kwa Instagram kwamba timu inakuja, wanaondoka mbio.
na Yanga mechi
Tunarudi sasa kwenye uhalisia. Mwenye mpira wake na mamlaka ni nani?
Bodi ya
Bodi ya ligi
Wamesema saa ngapi mechi haipo?
mchana saa 7,
Yanga wamekwenda kufanya training saa ngapi?
saa 11.
Je, nani aliyempa kibali mamlaka meneja uwanja baada ya mechi kusimamishwa Yanga kwenda kufanya mazoezi?
Yanga waliomba kufanya mazoezi baada ya mechi kuahirishwa, wakasema tayari wachezaji wao wameshajiandaa kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo wanaomba wafanye mazoezi kama nusu saa, alafu then wataondoka, na ndicho ambacho kilifanyika. Hata Simba wangeomba pia wangekubaliwa.
Fungua soma peji ya Yanga ya jana waliotoa press au release katika masharti matatu.